Haya mkuu.
Hmm? Ah, wewe inakuaje?
Vipi vipi? Poa sana, kwani unaenda wapi?
Man, si nikwambie zile maishu zinapitia, man, napitia mashida zingine mingi sana. Sasa nimeona mashida ya pesa nini?
Aha. Ah.
Ni niuzie fundi hii akaufa tu.
Unataka kwenda kuuzia fundi?
Eh, si amenishow anaweza tu ni sort. Unajua landlord anisumbua sana, mtiaji ufala.
Ah, bro, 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 bro. Kwani hujui mafundi wewe? Hujui sifa ya mafundi?
Aje?
Kama kuna watu wanakuanga waongo sana kwa hii dunia ni mafundi.
Au jamaa nimesikia sifa zake ako fiti, hata uundia vitu mtu vitu vizuri.
Huyo ni mtu atakuosha, akuosha na jika, kuosha na omo, akuosha na area, akuosha ubaki bila kitu. Huyo atakuosha bana.
Sasa ningefanya nini? Ni yeye tu nasikia ananunuanga hizi ma electronics.
Ah, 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 hapo atakuosha, atakupiga vibaya sana. Amekwambia atakununulia how much?
Amenishow niende tu tuongee, aone machine nini, aone equipment.
Uongo inaanzanga hapo. Haezi kuambia exact kitu anataka kukununulia. Ataenda aifunguanishe, aiguzaguze chini kidogo kidogo hivi, usikie amekwambia ati nafaa kukuuzia 200. Mi najua mafundi.
Ai.
Kwanza si ni fundi anaitwa Joro hapa chini.
Sini eh.
Ah, kwanza huyo fundi zile sifa ako nazo za kuharibu na kuuzia watu vitu kwanza za wizi.
Eh.
Ah, ni fundi mbaya sana.
Sasa nipeleke wapi? Mimi sijui msee mwingine, si unishow basi msee mwingine.
Si ungeongea na mimi, si mimi nafanyanga hizi mabiashara za kuuza hizi ma electronics na nini na nini.
Ah, wewe si ni bro kwa ng'ombe.
Hata kama mimi ni broker wa ng'ombe, kwani si biashara ni biashara?
Eh.
Mimi nimebroke siku kama juzi si nimeuza nyumba ya 10 million.
Aya.
Nimeuzia governor huyu, governor wa Oldonyo Sabuk.
Eh.
Huyu anakuanga Mkaramojong.
Eh.
Si ni mimi nimembrokia nyumba nini, nikamconnect na client, wakapatana na client, wakauziana nyumba.
Eh. Na kwani haukulipa uvae fiti ama?
Hapana, sina save. I'm saving.
Eh.
I'm saving. Kusave ni mzuri. Otherwise umesema unauza hii, tukutafutie client tu sahi sahi.
Anabaiaje? Anabaiaje?
Si wache nimpigie simu sahi tuongee tu na yeye.
Si unipe huyo client niongee naye.
Sasa utaongea na yeye aje? Si ni mimi ndo nakutafutia client ama si wewe mwenyewe ungeenda utafute huyo client?
Sawa tu.
Wacha niongee na yeye nimwambie atakulipisha ngapi.
Man
Ah, huyo Alvo. Ni aje? Ah, buda suli niambie ulikuwa unataka ufa. Ah, usikii nimepata mali ingine kali sana. Ah, ye unasema nini? Hii ni hatari. Kitu kali. Hii. Ah, bana ile mashini yenyewe inatokanga 15K. 15. Eh, sina kuja nayo. Ah, bana hiyo bati imekaa kaa inaonekana ni kama ni ya last year. Unaweza chukua na kateni hivi. Chukua na kateni bana ai. Alvo. Kateni. Ah, wacha niongee na huyu client nisikie anasema nini. Sawa. Ah, ati umesema hii ufa ulikuwa umenunua mangapi?
15.
15.
Eh, 15K.
Last year.
Ah, wewe jua niko nimebuy 15K.
Last year, so nakwambia huyo jamaa amesema ataichukua na 3K.
Ah, hapana. Hiyo hata ni kunibeba ufala juu kitu nimebuy 15 maana hata kama niko na mashida inakaa aje. Huyo fundi alikuwa amenishow anaweza nitengenezea bei tu fiti.
Haiwezi pita 3K, 3.5. Wacha niongee na yeye tena. Iwe lakini iwezi pita 3K.
Sawa.
Ah. Alvo. Ah, usikia amesema hawezi chukua less than 11. Amesema 11 ni mali safi si sasa si mimi ndo nakuambia. Sasa unitrust bana, ile biashara zote tumefanya na wewe tena sasa unaanza kugeuka. Sawa, mimi hata namtumia hiyo 11 yangu nikuletee mali. Uko sure utachukua? Utachukua? Ah, sawa. Nakuletea tu saa hii. Uko si uko kijani? Ah, very nice. Fiti fiti. Poa. Sasa huyo client wako amesema hawezi chukua less than more than that 100.
Aje.
Amekataa, amekataa, nimejaribu kumconvince amekataa.
Hata rent yangu haifiki hapo.
Nimejaribu kumconvince amekataa. Sasa mimi nitasaidiaje mimi?
Ongezea basi.
Okay, wacha niongezee kutoka kwa mfuko yangu.
Eh.
Mimi naongezea, nitakuongezea 50. Tuuze that 150. Si wewe umesema unataka kufungiwa nyumba?
Mm.
Ama uwe basi uende ufungiwe nyumba. Mimi nitakusaidiaje?
Ah. But nafikiri tu ningeongea tu na yeye tumalizane.
Ah, huwezi ongea. Sasa utaongeaje na client? Si wewe umeshindwa kutafuta huyo client. Mimi kwani kazi yangu hapa ni gani? Mimi nakuconnect na client niuze.
Haya. Sawa, nimalizie.
Fanya aje? Ameshaitikia.
Sawa.
Amesema 3550 iko sawa.
Sawa, maliza basi.
Uko sawa na 3550?
Siko sawa but juu ya mashida tu weka tu. Weka.
Sasa si wewe umesema namba yako ni gani?
Si ni yenye tu nakuwa nayo yangu tu.
Nipatie namba sasa, unajuaje kama yes?
0799 10 65 21.
0799 10 65 35 51. Nimekuongezea shilingi moja ya kuwithdraw.
Kuna madharau.
Madharau na mimi nimekusaidia.
Hai. Jenya Sieku.
Eh, nice.
Unaitwa Jenya Sieku.
We uko na haja na kujua vile naitwa ama ni ile namba imekutumia pesa?
Si hata ungekuwa na namba ya biashara ni juu ya 3. Sasa hii inaweza follow up Jenya Sieku.
Enda ukalipe rent, enda ukalipe rent wewe, tutaongea.
But hapo man ume au hujanifanyia poa.
Sijakufanyia poa tena aje? Mimi nimekusaidia.
Hiyo ni kama kunigonga tu, but ni sawa.
Nimekugonga je? Si ungeenda tu na fundi akakugonga. Bro, honestly speaking. Ah. Sasa inaenda kuigonga. Huo naenda nimwambie 9K. Ah, hiyo ni fiti.
Eh.
Ah, mkuu.
Ah, ni aje?
Vipi?
Eh, uko fresh?
Ah, mali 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 ndio hii, machine ndio hii.
Karibu. Ah. Umeniletea eh? Very good.
Uko aje?
Niko fiti kabisa.
Very big machine.
Aha.
Icheki tu. Icheki.
Hii ni mpya hadi hii wewe.
Hii ni kali.
Hii haijatumiwa hii.
Hii haijatumiwa.
Aha, niambie sasa.
Haijatumiwa.
Eh?
Sasa venye tulikuwa tumeongea ni 12.
Hapana, hiyo mambo ya Doros nilikwambia wewe ucheze kama wewe.
Sasa nacheza aje kama mimi? Huyu jamaa unajua huyo client vile amenikalia.
Doros siwezi chukua 95.
Ah, 95 years kuja bro. Kwani mimi nitakuwa nafanya kazi ya bure?
Chukua 95.
Ah, 95 years ienda. Huyu jamaa nimemtumia 11K. Juu wewe umesha, si nimekupigia simu ukaniambia utanitolea hiyo 11.
Na hata sina issue na hiyo.
Sasa tena unakuja kubagei na mimi unajua kazi yangu.
Basi fanya hivi juu wewe ni Arif, chukua 10. Mwisho, mwisho sasa kabisa.
Ah, ah.
10.
Sasa kwani nitakuwa nimemake profit gani? We mwenyewe nimekushow achukue uko na 11 ukaniambia niko na 11 na kujia tu saa hii.
Sasa
Mimi mwenyewe hata sijapata kitu ya kukula, hata ndio wewe una expect unijenge hata kama ni panja hapo. Wewe ni mzee unakuanga na do.
unataka hata kama unataka sasa niache hii mali juu ya 1K.
Ah, sasa ndio nashangaa wewe mbona unataka kuiacha juu ya 1K? Siongezee hiyo 1K.
Na kwanza inawaka.
Ati kama siweke hapo.
Unajua wewe unaweza nipatia mkembe hapa.
Ah, mimi nikupatie mkebe. Ushaisikia biashara yangu yote yenye nimepiga biashara mbovu.
Buda ile kanairo lazima uchanuliwe ukikaa vibaya, si ndio?
Ni sawa, ni sawa. Test mali, test mali. Washa hapo. Ndio hiyo. Unaiguza hapo. Uko na Bluetooth wewe?
Ai. Wapi remote yake kwanza? Sina Bluetooth.
Ah, sasa hizi ni second hand nakuja aje na remote.
Ile radio. Sikia venye inaguruma wewe kijana.
Unasikia? Sasa sikia vile inatoa, sikia vile inatoa, eka ngoma. Uko na Bluetooth? Hiyo ni Bluetooth hapo, unaweka Bluetooth ina connect.
Haya ni sawa, bei ya mwisho basi tumalize hii kazi.
Bei ya mwisho kabisa 11K. Na uniongezee punch ya transport bana acha.
Siongezi kitu, siongezi kitu. Ni vyenye hii mali nimeona ni mpya baba.
Ah, basi niwekee hiyo 11, niwekee hiyo 11.
Ni sawa, ni sawa.
Nujua niko fiti sana.
Otherwise uko aje?
Unajua mimi nilipata na huyu jamaa alikuwa na struggle na rent.
Alafu
Ah, akaniambia bana, hii mashini hii nauza.
Okay. Aha.
Mimi nikamwambia ni aje, mimi najua msee mwenye anatafuta hii mashini.
Aha. Weka namba hapa. Weka namba hapa. Juu pia brother yangu anadai mali kaa hii, si unaweza niconnectia.
Ah. Ah, nikipata ingine nitakuletea.
Kuna mali ingine? Na ka TV hivi.
Zote, si unajua mimi hizo ndio saa hizo ndio biashara.
Uko serious? TV utanishika na mangapi TV?
Ah, TV ina depend unataka inchi ngapi?
42.
42 inch. Ah, 42 inch inakujanga 17. Ukiwa na 17 zako mzuri.
1700 kwani sawa 17 sema ni 17 17K uko sure?
17K, 1700 kwani ni jogoo? Kitu safi.
Bairini, Bairini.
Hiyo nitakwambia by leo jioni.
Nionekana
Kwanza weka hiyo do, weka hiyo do.
Tumeweka namba eh?
Sasa hata naenda biashara ingine, wacha mimi nisonge hivyo.
Okay.
Nienda nikashughulikie hiyo maneno. Alafu mambo itakuwa fiti.
Aha. Nimesema ni John Kimemia ama?
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo John Kimemia.
Iko sawa eh?
Fiti fiti.
Buda tutabonga, si ndio?
Haina noma.
Hii sasa ni kuwa kunywa na unajua Karo anakuja majioni.
Manzi sasa unafaa umuite ndio akuje mlounge.
Haina mambo.
Fiti fiti.
Kesho baba.
Ah, safi safi.
Haya, umesema Bluetooth iko fiti, si ndio?
Kazi. Test, test, test.
Haina mambo.
Sawa, sawa.
Haya.
Ah, akili ni kitu ya maana sana. Akili si utumwa. Kama wanasemanga aje. Bana. Sasa hapo nisha make profit, very good profit margin. Na kuna watu wanang'ang'ana huku hii ati forex. Forex nini? Ah, intermediary. Kwani nafikiria ile business nilisoma high school. Ah.
Ai ndugu.
Vipi?
Hey.
Eh? Wewe kazi ni kubask tu hapa, hakuna kazi unafanyanga wewe. Kazi ni basking.
Sasa si niko kazi.
Kazi gani? Kukaa tu hapa. Si hata utafute kitu ingine, hata afadhali utafute ka laptop ufinye finye hivi utoe dola.
Sasa laptop nikae. Laptop nataka watu idle na mabroka kama nyinyi ndio muweze kukoni watu.
Wewe na usiniita broker.
Kwa mtandao.
Usiniita broker wewe.
Si wewe ni broker?
Sasa unataka kusema nini?
Kazi yenu ni kukoni watu, unadanganya hapa hivi, lakini ni mwishowe tunasikia makesi zingine hapa za wizi.
Mi usiniite conman wewe, usiniite conman. Unajua hiyo ni unajua naweza kushtaki na defamation.
Sikatai, lakini si nimesikia kesi kadhaa.
Kesi kadhaa nini? Mimi nafanyanga biashara legit. Mtu anakuja ananiambia nitafutie client, naenda nakula profit hapo katikati.
Kwani huwezi mconnect na hiyo client direct? Lazima ukuwe hapo katikati.
Kwani mimi kazi yangu ni gani? Na usiniite conman, usiniite broker. I'm an intermediary.
Hii
Intermediary. Kama hukusoma business wewe, usilete. Wewe si ulisoma agriculture na hata ulifail, ulipata 06. Wewe usianze kuniingililia hii maisha yangu.
sasa sikatai, lakini we ukiendelea hivyo, we ni best yangu, lakini ukiendelea hivyo, wewe utakuona kwa TV ukiwa umepigwa marisasi na hiyo wizi yako.
Nyinyi ndio watu wenye hamtakai kuona mtu akitoka point D aende point E.
Saa point D na hii ni gani sasa? Hakuna progress tumeona hii mwaka yote.
Wacha, wacha.
Hii suti nimekuzoea nayo kutoka last year. Kiatu nayo hujai hata rangi yenyewe haina.
Sasa tena usianze sasa unaanza kuniingia na my personal life.
Mimi najua ni best yangu.
Ushaisikia mimi nikikwambia tunakuanga mfupi?
Najua ni best yangu, lazima nikwambie ukweli.
Hata kama ni cha ubesti, basi wacha nikwambie bro, wacha nikwambie. Unajua Prime Minister wa Ethiopia ako Kenya? Eh? Na unajua saa hii Ethiopia wako 2016. Eh? Na amekuja Kenya tuko 2024. Ni kumaanisha Prime Minister amekuja future in Kenya.
Ai.
Ndio hii jamaa, si ndio hii ngurusumu ya mtu. Wewe unatupepangaje aje wewe?
Ni nini? Nimewabeba wapi?
Wewe shida iko wapi?
Eh? Unauliza?
Mnakuja kuharas nani?
Unauliza? Unaongea nini wewe?
Hebu nyamaza kijana. Wapi pesa yangu?
Ni nini?
Wapi pesa?
Eh?
Pesa gani?
Pesa ya nini?
Wapi pesa yangu?
Huyu jamaa ni conman.
Mimi si conman.
Wewe nyamaza, unaongea nini wewe?
Mimi ni intermediary.
Wewe nyamaza. Ah.
Hebu mwambie vyenye
Huyu jamaa,
Ngoja, hebu ngoja kwanza, hiyo pesa ni ya nini?
alitufanya huyu. Eh?
Mnaongea kuhusu.
huyu jamaa, wewe usikii huyu jamaa amenikujia ati nimuuzie ufa. Mi ufa yangu ya 15K juu ya mashida zenye nilikuwa nazo nikamuuzia na 3150. Sasa anaenda kwa huyu jamaa amekufanyia nini?
Kwani nimekulazimisha?
Ameni mimi
Nimekulazimisha
si unyamaze wewe.
Unaongea nini? Nyamaza tuongee.
Si unyamaze wewe. Na usiongee nikiongea sawa?
We, we
Huyu
niko na light.
Na si amefanya kazi yake ya broker.
jamaa sikiza.
Si ndio hiyo?
Wewe mtanisikiza ama mtanisikiza nyinyi? Eh? Huyu jamaa anakuja kwangu, ananiletea ufa, ananiambia ati ni by 11K. Eh?
Si sasa wewe
11K.
11K, imagine.
sikia.
Na namjenga do.
Hawa huyu mtu mimi nimepatana na yeye alikuwa analia, alikuwa na
We kitu unafanya, we nyamaza. We kitu utafanya ni ati unanirudishia 3150 yangu na ufa.
Na utanyamaza wewe.
sasa mimi nakurudi.
Wewe ujue hivyo.
Mimi tumefanya biashara vizuri.
Mimi nataka pesa yangu.
Goods once
Pesa unarudisha.
Eh?
Pesa unarudisha wewe.
Tunataka pesa yangu.
goods once sold you cannot be refunded.
We leta.
Sasa mimi
Eh?
Leta hii simu.
tumefanya biashara
Na utanyamaza kijana.
Leta hii simu.
sasa mnachukua simu yangu.
Leta hii simu. Hata hii simu ni enough.
Cheki. Goods once sold you cannot be refunded. Cheki.
Twende.
Basi we are cheki nyinyi Alva unaangalia
Unajua?
Leta, leta wewe.
hivi. Kwani wewe ni fake friend?
Conman.
Si
Wewe ni fake friend.
Hii mambo.
nimekwambia hii kazi yenyu.
Wewe ni fake friend.
Mimi hata
Unaangalia hivi.
Na tunakutafuta.
sikujui hii kazi yenyu wewe ni nini
Eh?
Wewe leta ni kama mko na yeye ama?
wewe?
Eh?
Mi simjui hata.
Na tunakutafuta.
Ukiongea tutaenda na hii.
Huyu simjui.
Wewe Alvo unaniambia ulipiga na story. Wewe cheki.
Tunakutafuta.
Goods once sold. Ah, tumefanya clean business.
Wewe unasema
Sasa mimi unaniingilia.
Clean business ya nini?
nini?
Eh?
Tumefanya clean business.
Ati clean business? Eh?
Wewe uko na bahati
Clean business. Nyinyi sasa mnanitoka
Wewe, wewe,
sana ni venye tuko kwa
vitu zangu.
wewe.
barabara.
Mimi nafanya
Kijana.
Tungekutoa hata nguo zote.
I'm an intermediary, intermediary.
Chunga sana. Na
Cheki
Uchunge sana.
tunakutafuta.
sasa mwe tumefanya clean business. Ah!
Wewe.
Ah!
Wewe, chunga sana eh?
Wewe jamaa tungemwacha ndizi.
Wewe, wewe.
Wewe na yeye ni best yake, si ndio?
Hiyo mdomo unyamaze sawa?
Mi
Wewe ni best yake.
Eh?
simjui, mi simjui. Mi niko
Haumjui.
Eh, umjui si ndio?
kazi yangu.
Ujue tunamtafuta.
Wewe. Hiyo mdomo ulikuwa nayo utanyamaza wewe.
Mi simjui.
Useless.